Baba, njoo tuchukue sisi. Baba, tuchukue sisi.
Msiba wa aliyekuwa mwanamuziki mkongwe KING KIKII aliyewahi kutamba na nyimbo mbalimbali kama vile Kitambaa Cheupe, Kitoto cha Anza Tambaa na nyinginezo umegawanyika sehemu kufuatia mvurugano uliopo kwenye familia hiyo. Baada ya kutangazwa kifo cha mkongwe huyo, msiba uliwekwa mtoni kwa Azizi Ali Temeke jijini Dar es Salaam alipokuwa akiishi marehemu huyo na mkewe Mama Jessica. Wakati huo huo, watoto wake wengine aliozaa na mke mkubwa nao wameweka msiba huo Mbezi Salasala jijini Dar es Salaam. Kufuatia mvurugano huo, mwanahabari wetu alifika Salasala ulipo msiba wa watoto wa aliyekuwa mke mkubwa na kuwakuta watoto hao pamoja na mdogo wa marehemu huyo wakiomboleza msiba wao.
Jina yangu naitwa Mwanza Boniface Kikumbi, ni mtoto wa pili kwa mzee KING KIKII, badala ya kaka yangu ambaye alikuwa ni wa kwanza Kiembe, ambaye Mungu alimpenda zaidi alitangulia. Historia yetu kwa ufupi, sisi watatu Kiembe, Mwanza na Mwangaza ndio watoto wa kwanza kabisa wa mzee KIKII, watoto wa ujana wake ambao alibahatika alizaa na mama yetu Janet Bahati Amnaso. Baada ya hapo ndipo tulipoendelea kuishi na baba yetu tukiwa watoto watatu. Mwaka 83 ndipo alipokutana na mama yao na kina Jessica, ambaye ndipo tukaanza kuishi wote, ambapo alimkuta na watoto wanne ambao ni Edina Silumbe ambaye ameenda mbele ya haki, Joseph Silumbe na Everin Silumbe na Richard Silumbe. Na sisi tulikuwepo, marehemu kakaangu Kiembe Kikumbi Mwanza Mpango na mimi Mwanza Kikumbi Mwanza Mpango na Mwangaza ambaye ni Veronica Kikumbi Mwanza Mpango ambaye alikuwa anaimba naye wote, na wadogo zetu wawili ambao ni Katambo Kikumbi Mwanza Mpango na Maria Kipola Kikumbi Mwanza Mpango. Kwa kweli hili swala ni swala la muda mrefu sana. Nafikiria kwamba baba zetu wote wengine wameshatangulia mbele za haki, marehemu Papa Kasheba, marehemu Kabeya Bandu, marehemu Papa Ziano, wote walikuwa wanalifahamu swala hili ambalo ilikuwa hakuna maelewano kati ya sisi na mama yao na kina Jessica. Of course ni mambo ya kifamilia, lakini kulikuwa kuna matatizo mengi sana kama inavyoeleweka. Mtu anapomkuta mwanamke ambaye amemkuta tayari ana familia afu akakuta na wewe una familia, ni wachache sana ambao wanakuwa na upendo na watoto ambao wanawakuta upande wa pili ambao ni wa mwanaume. Baba yetu na mama yetu walitengana toka sisi tukiwa wadogo kabisa Kongo. Baba aliagiza baba yetu mdogo ambaye anaitwa George alikuja kutuchukua Kalemie, ndio akatuleta huku na tulimkuta baba akiwa anaishi mwenyewe na wadogo zake. Mwili uko chini ya mke wake ambayo ndio mama yake na Jessica. Sisi hatujawahi kusimama popote hata kwenye vyombo vya habari wala kuzungumza chochote kuhusiana na hii familia toka ugonjwa wa mzee huyu mpaka kufikia umauti ulipomkuta. Kwa kweli ni mke wake, sisi ni watoto, hatuwezi kushindana naye, ndio maana tumemwachia mwili anao yeye na utafikia kwake. Sisi tutajumuika kwenye kumuaga na kumsalia hapo Readers. Kushirikiana sisi na wale kwa kweli ni ngumu, kwa sababu aliyekuwa anatukutanisha ni marehemu Kikumbi Mwanza Mpango ambaye ni baba yetu, na hilo akiwa katika uhai wake lilishindikana. Kwa hiyo kama lilishindikana kwa wakati ule, hata kwa sasa hivi haliwezekani. Ni familia mbili ambazo hatuna maelewano kabisa kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sisi kwenda kushirikiana na wale, na ndio maana tumeweka msiba nyumbani kwangu mimi Vivian, ambao ni dada yao mkubwa kabisa, ambaye ndio mtoto mkubwa sasa hivi wa mzee KING KIKII. Nimeamua tumlilie baba yetu mahali hapa nyumbani kwangu. Ndugu wa baba yetu mzee KING KIKII Kwa sasa hivi kwa hapa Tanzania ni huyu ambaye yuko hapa ambaye unayemuona, ndo mdogo wake wa baba mmoja mama mmoja. Hakuna ndugu yake mwingine yoyote wa karibu ambaye yuko kule zaidi ya sisi ambao unatuona familia nzima ya mzee KING KIKII. Nafikiri utapata picha kabisa, tupo hapa.
Jina langu mimi naitwa Veronica Boniface Kikumbi. Nimeupokea msiba kwa masikitiko sana, kwa sababu sisi kama familia, kama uliuliza ile swali la kwanza, ulimuuliza dada yangu ukasema kwa nini misiba iko miwili. Sisi tumekuja kusikia taarifa kwenye mitandao. Ina maana wao ambao wako na mzee kule hawakutaka kutushirikisha chochote, yani kama vile sisi ni watu baki, wakati anafahamu kabisa ya kwamba sisi ni watoto wa mzee. Kinachonisikitisha, wanawezaje kusema ya kwamba mzee hana watoto wengine wakati sisi tupo na anajua vizuri sana. Kwa mfano kama mimi nimefanya kazi na mzee miaka 13 kwenye bendi, hakuna mtu ambaye anijui, na nimefanya naye video ya Kitoto cha Anza Tambaa. Lakini hii ni ukatili kusema kwamba eti hawamjui mtu yoyote zaidi ya sisi, ni ngumu sana. Kwa hiyo tumepokea kwa masikitiko na tunamsikiza dada yetu kwa sababu tumeamua kufanya msiba hapa kwa sababu sisi kama sisi ni watoto wake pia, na ndio maana tumeamua kuungana hapa. Kwa hiyo hiyo ndio la msingi zaidi. Mimi nina changamoto ya mifupa kusagika. Kwa hivyo kwenye kumuuguza mzee mara nyingi tulikuwa tulipata habari hewani tu, ila anapokuwa amelazwa hospitali. Nakumbuka mara ya kwanza wakati alilazwa pale Jakaya, tulikwenda kwa siri. Tulikwenda mimi na huyu mdogo wangu pacha na dada yangu, tulikwenda pale. Kwa hiyo tulipofika pale tukamuona mzee akafurahi. Lakini nilishangaa sana nilivyorudi nyumbani, huyu mama alinipigia mimi simu na aliniambia maneno ya kashfa sana. Huyu mama mwenyewe, mama yake Jessica, akaniuliza akasema, naona mmejiorganize mkaenda kumuona baba yenu Muhimbili, mlikuwa mnafikiri kwamba baba yenu anakula bata ili kusudi mchune pesa. Hili neno lilinisikitisha na nilimwambia maneno makali, yeye mwenyewe ni shahidi anajua. Baada ya pale alikata simu, nikawa nimemtumia dadangu message, lakini dada alivyompigia simu hakupokea. Hiyo ikawa imeisha. Baada ya pale ndo mimi nikawa nimepata matatizo zaidi. Baada ya hivyo ndo hapa sasa juzi, before mzee kupelekwa hospitali hii ambayo amefariki, mimi baba yangu alinipigia simu asubuhi, alikuwa ananipigia kutwa mara tatu. Alinipigia asubuhi akiomba msaada, anasema naombeni mniondoe hapa, fanyeni juu chini mnitoe hapa, wanakuja kunichukua, wanakuja kunichukua. Mimi nikamwambia baba, anayekuja kukuchukua ni nani? Akasema naombeni mnitoe hapa. Mimi nikamwambia uwe na imani, utapona tu. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sauti yangu ya mwanzo na ya mwisho kuongea naye. Na nilivyomtafuta siku ya pili yake, simu ikawa inaita ipokelewi. Nilivyomuuliza yule mhudumu anayemsaidia mzee, akaniambia mzee amenyang'anywa simu. Kwa hiyo ikawa imeishia namna hiyo. Ndio mpaka tunakuja kupata habari kwamba mzee alilazwa na mdogo wangu huyu pacha wa kiume alienda na dada yangu pia alienda. Ndio tunakuja kupata taarifa mzee amefariki. Tutakwenda kwa sababu sisi huyu ni baba yetu, hatuwezi kwenda kuacha kumuaga. Tutaenda kumuaga na tutakwenda kumzika, kwa sababu alikuwa anatupenda watoto wake na kamwe hakuacha kutupenda. Kwa hiyo huo ndio ukweli. Nataka nimalizie hili swala. Muda kidogo mzee alikuja kutuona, yaani ndio apate taarifa. Mzee alitoroka nyumbani kwake kule, alitukumbuka sisi watoto wake na alikuja huku, alifanya siri, lakini alikuja na alilia sana kwa kufurahi kutuona watoto wake, na tukazungumza naye. Mdogo wangu wa kiume akawa anamnywesha soda, na hata alivyoniona hali yangu aliumia sana, alilia sana. Kwa hiyo hiyo kumuonesha ya kwamba sisi ni tulikuwa baba yetu anatupenda sana sana. Na nimesikia akiuliza swali anasema mzee kama watoto, kuna mtoto mmoja amemrisi mzee, naye anasema kwamba sikutaka watoto wangu warisi hicho kitu. Sio kweli, kwa sababu wale watoto hawana damu ya mzee KIKII. Sisi ndo tuna damu ya mzee KIKII, na mimi nimefanya kazi na mzee miaka 13. Kwa hiyo nataka kuimba verse mbili tu, ambao nyimbo baba alikuwa akinipigia simu tulikuwa tunaimba naye ananisikia ninavyoimba. Nyimbo yenyewe ni hii. Tobi misoki ya pembe likolo ya bapase mosolo eloko mabe boya tomota na baposhe maloleo mie masikini. Asante.
Baba amka baba, baba njoo baba, ndo kibarua cha pewa hicho, ndo kibarua cha pewa baba, baba ndo baba, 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 amka baba, baba nimekuja mwanangu.
Naitwa Maria Boniface Kipora. Mimi ni mtoto wa nne wa mzee KING KIKII. Nipo hapa kwa sababu ya tofauti za familia hizi mbili, ndio maana nikaamua kuwa huku upande wa dada yangu tangia utoto mpaka sasa hivi tulivyofikia. Sisi tulilelewa upande wa baba tangia tukiwa wadogo, na dada zetu hawa ndio waliotulea mpaka hivi sasa.
Naitwa Katambo Kikii, ni mtoto wa kiume wa mzee Kikii.
Hebu tuelezee nini kinaendelea katika familia hizi mbili, wewe ukiwa kama mtoto wa kiume wa
Kinachoendelea ni mfarakano ambao upo kwenye familia kati ya mama Costa ambaye mama yake na Jessica na sisi. Kwa hiyo kuna vita ya familia ambayo imetokea toka tuko wadogo mpaka sasa, hatuna maelewano mpaka baba anaumwa, hatuna maelewano. Kwa hiyo ndio maana umeona kuna msiba sehemu mbili. Sisi tunalia kama baba yetu mzazi ambaye ametuleta duniani, ametuacha hivi yatima, hatuelewi pa kwenda. Wanatangaza wao kama wao watoto wa mzee, lakini si kweli. Wanaficha kwenye hiki kwa mzee. Waambie waweke wazi, waweke uwazi wa kwamba sisi ni wakina nani na tunahusika vipi na mzee na tuna haki gani kwa mzee Kikii.
Mimi naitwa Augustin Walter, mtoto wa mwisho wa familia ya Kikumbi Mwanza Mpango. Mimi kama mzazi siende kuacha watoto wangu peke yao, lazima nikuwe nao, niwape moyo, maana mimi ndio nabaki baba. Mimi kama mzazi kule naomba tu amani itawale, hatutaki ile vuruku, ile tumuziki kakantu kwa usalama. Ndio mimi nakueleza, mimi ndio natangulisha, nataka amani itangulie. Yeye anaweza kusema upendo ifinike maovu. Mimi nilipata taarifa kwa simu kwa mtoto wake huyu Mwanza. Baadaye mimi nilikuwa na dua, nilikuwa nianza kujitayarisha niondoke nikafanye kazi yangu ya print. Nguvu ilinimalizika, ilibidi nisifanye lolote, ni dua. Nitafika kama mzazi.
Mimi naitwa Malilo Abu Ali Ramadhani. Mimi ni jirani, upande ni ndugu. Tumeanza kufahamiana ni muda mrefu sana na marehemu Mzee Kikii, hata babangu alikuwa anafahamiana naye na wametoka sehemu moja tuseme huko kwao. Kwa hiyo mimi ni ndugu kabisa wa hawa watoto, niko nao tangu wadogo, tupo Ubungo mpaka wamehamia huko, bado nipo nao, nawafahamu vizuri sana. Hata upande wa pili nao vile vile nawafahamu, ila ndio hivyo mtafaruku wa hawa na yule mama ndio hivyo. Mimi imebidi nije kwa hawa ambao nafahamu zaidi ni watoto wa mzee. Maisha tulioishi nao Ubungo kwa kweli tulikuwa na maelewano mimi na hawa watoto pamoja na mwenyewe mzee Kikii, lakini kwa kweli kwa yule mama ilikuwa kufika kwake ni pagumu sana. Hata hawa watoto kwa kweli kwa upande fulani walikuwa wananyanyasika, alikuwa hathamini kama ni watoto wa mumewe. Kwa hiyo tulikuwa tuko pamoja na hawa, mimi na mwenyewe mzee Kikii tulikuwa tuko pamoja sana. Hata nyumbani alikuwa anapenda sana kutembelea kwa marehemu baba yangu.
Global TV ilimpigia simu Jessica mara kadhaa ili naye aweze kuzungumzia sakata hilo. Mara zote simu yake iliita bila kupokelewa. Hata baada ya habari hii, Global TV itaendelea kumsaka Jessica ili naye azungumzie sakata hilo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.